Ila Nandy akawa kama mchawi tu ameingilia kati ile ule mchongo hata.
Bane, ile time ya kuzizima zote na kuwasha moja ndo hii hapa, au sio? So cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakumetisha kinoma noma. Mbele yenu niko na nyani mzee, handsome boy wa taifa, mtu mzima Harmorapa. Tunapiga naye story nyingi sana kwenye exclusive interview. Ngoja usikie mshikaji ambavyo anamwagika na vitu vingi vya kuongea na sisi, so tega sikio. Bane, ni aje mzee?
Yeah, I'm good, I'm good. It's all about you, bro.
Yo, I'm good bro. Mitikasi zinaendaje?
Yes, God is the blessing for everything.
Sema Harmorapa mzee wangu, unyamwezi unakuwa mwingi, utanitoa kwenye reli mzee. Okay fine. Project yako ya mwisho umeachia freestyle session ilikuwa namba 9 ile, unajua mapokezi yakoje mzee wangu mtaani?
It's good. So God is the best for everything. So my fans you support me. So it's better, better, better because I'm not it depend. So you know, people you support like yeah, Harmorapa right here. So like now you raise another session. So pull up on worldwide. So go out. Any yes.
God is good. Sema mzee wangu, Kiingereza chako, yani umekuwa ni mmoja kati ya washikaji ambao kibongobongo hapa tukizungumzia washikaji ambao wanaomwagika mwingi kwenye interview kama hivi, naona unanipeleka, lakini na mimi nipo humo humo, lazima nikusikilizie mzee wangu. Kiingereza ulikipractice wapi? Yani I was like hey, Harmorapa alianzaga hapa au vyeti vyako vinasomaje Harmorapa? Maana unatutisha mzee, unajua.
Nothing, nothing. You know me, I'm a graduate in a university, so I have score 3 degrees. Yeah, I'm standard, and from standard 1, up 7, go your secondary, primary, nani, form 1 and form 4, 5 and 6. I'm going to university. Yeah, so I'm school at school.
Okay, chuo gani hicho ambacho unajua mimi inabidi nisiende ung'enge, mimi inabidi nikuelewe afu unanipiga ung'enge mzee wangu. Chuo gani ambacho ulipata hizo degree tatu mzee?
University of getting me 3 degrees in Mzumbe.
Ah, Mzumbe pale.
Yeah.
Ulikuwa unachukua kozi gani mzee?
But I'm taking for engineering.
Ah! Harmorapa kumbe engineer mzee.
Bro, I'm a pure basic mathematics, I'm a PCM, bro. My combination.
PCM. Ah, umepiga PCM hii.
Yeah, so I'm a, so many. My brain is do capacity.
Brain ina capacity sana. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Mimi sijasoma sana mzee wangu, lakini nakumbuka kumbuka baadhi ya vitu, yani sio mbali. Yani kuna vitu fulani hivi navikumbuka. Wewe umepiga PCM Harmorapa? What is the Archimedean principle?
Hey, mambo Archimedes principle tena. We start that when your body is a passion.
Oh, totally.
Eh? I know, bro.
Imagine.
So, you know me, I'm a teacher, so I'm a good teacher. So in case of labda like history, so like utanipiga chenge. So basic mathematics, PCM, chemistry, mambo titration. I know everything, bro. Because I'm a teacher of basic PCM.
PCM.
Yeah.
Ah.
But the English is so like so you know teaching me teacher teaching me English, so because you know English is a global language of in case of business. So I wanna you know because I'm a artist, so you know artist you move from there to there, go out of Tanzania, so you move to meet with so many people with talking with English. So in order to understand what you're about to talking, in order you must be you know language.
Okay.
Right?
Language ni ya msingi sana mzee wangu ukiona move kwenye nchi za watu wengine. Sasa umezungumzia labda hiyo, ukiwa msanii lazima unajua lugha, unajua zile. Ulikuwaga na manzi mmoja wa Kikenya mzee. Sasa sijui mshaachana naye yule au bado still una date naye?
Ah, yule mzungu. Ah, unajua kwamba yule mzungu ni ndugu na Jay-Z. Kwa hiyo mimi shemeji yangu alikuwa Jiga.
Jiga.
Sasa baadaye the end of the days unajua ikabidi ya move yani ile kwa sababu pale hata Nairobi alikuwa for while.
Okay.
Yeah, alikuwa na do work pale job fulani hivi. Yeah, so kwa hiyo after to complete wa mkataba wake kwisha, Jiga akankola akaambia kamu kuendelea na harakati zingine za huku mbele. So sasa so unajua ashafika huko tena kwao kwao huko nini, lakini bado tuna communicate yani.
Mna communicate.
Yes.
Kwa hiyo Beyonce nini namba zake Jiga, mashemeji zako kipindi hicho ilikuwa unyama au hadi
Kipindi up today babu.
sasa hivi nini?
Sasa Jiga yenyewe hapa na collab naye shemeji.
Oh, usiniambie.
Yes, I'm telling you for real. So you know me, you know me as my brother Lil Wayne.
Okay, Lil Wayne.
Yeah, because me I'm African, so I'm living two countries, South Africa and the Kingdom of America.
I see you.
So my brother Lil Wayne to sharing with dad. Yeah.
Oh, kwa hiyo ni Africast yani.
Yeah, you see my car, bro.
I see you bro. You look good mzee.
Yeah, handsome boy.
Handsome boy. Yeah, sure ni
But handsome of Taifa, it's not Taifa, worldwide.
worldwide.
Handsome boy in this world. Shombe shombe, chotara, albino, Afrikasti, Mnyamwezi, sura ya mama, sura ya mauzo.
Amula.
Watoto wazuri siku hizi anatega na dimples. Mtu fana hapa nimepoa kiitwa nyani, ze call me, I'm a professional designer in this world right.
Ah, nakubali mzee wangu, mionekano mingi nini.
Yeah. Ah, mimi si mnyama kaka.
Na nimeona kuna peji moja hivi ilikuposti uwe na ilikufananisha na mtu mzima 50 Cent. Nakumbuka kama uliliposti ukaandika yo mazee, mimi sio mdogo wake 50, waliandika kwamba huyu ni 50 Cent kipindi bado hajajipata. Unajua unakumbuka ile mchongo?
Aya, nakumbuka ndo maana pia nikarepost because nikawaweka watu sawa kwamba mimi sina ndugu na 50 Cent, mimi kakaangu ni Lil Wayne, unaona.
Lil Wayne.
Kwa hiyo yeye labda tu like because unajua ile kwamba like the same wakalook like the same fulani hivi like twins na 50, lakini but me my brother Lil Wayne.
Lil Wayne.
Yeah, I'm doing collab.
Naona kuna kama tattoo fulani hivi kama Lil Wayne naye anayo nini ya chozi fulani hivi au hiyo ni alama ambayo ipo.
As unajua this is a culture.
Ah, ni kacha yenu yani.
Yeah.
Blaza anayo nayo unayo.
Yeah, na mwili nzima nao sema tu nimevaa makoti huwezi kuniona, ila usoni soon as possible unaweza ukachafua na uso wote yani.
Ah, mwanangu.
Yeah, real kabisa.
Nakubali sana. Kwa hiyo tukimpigia hesabu hapo Lil Wayne nini na Umakonde yumo.
Ah, it's not Makonde yani. Me is not Makonde.
Ah, huko haupo.
Me is not Makonde. Tribal, me I'm Africast.
Africasti, United Kingdom na South Africa.
Yes. Of South Africa.
Ah, kweli amapiano mbona uachii sasa ndugu yangu?
You know, I'm still with hip hop because I love hip hop, you know.
OG.
Yeah, OG.
Okay.
Yes. So, but I'm doing piano, but I'm not released. So I think this year I'm released piano because of business. So, you know, but the people of Tanzania right now, piano is to be attention, you know. So, but I'm doing piano, but it is time we go on ya kurelease ijafika, lakini nita release piano.
Utaliliza.
Yeah, because I'm doing.
Okay, umetuambia ushikaji wako hapo na Jiga, ushikaji wako na mwanadada Beyonce kwamba ni mashemeji zako. Kuna collaboration ukiacha hiyo ya Jiga ambayo umesema ipo, kuna collaboration yoyote ambayo umeplan kufanya na mtu wa nje? Niliona Tekashi mzee wangu ulimposti 69 ukaandika yo man, ningekuwa zangu nakaa mbele. Ilikuwa ni kama clip fulani hivi alionekana Tekashi, pembeni ukaonekana Mnyamwezi Harmorapa huyu hapa. Una makolabo yoyote na washikaji wa mbele? Na utuambie labda ni washikaji gani?
Collabo I'm doing with my brother Lil Wayne.
Okay.
I think June to release it. So after this session, freestyle session 9, I'm gonna to release another session, but I think tomorrow in Swahili, but after all in English session, freestyle in English only without Swahili.
Tomorrow. Au unachapa Kiingereza tu humo ndani mzee wangu.
Sasa mimi sasa Kiswahili yenyewe waga sometimes nakuaga na papasia, kwa hiyo inanipaga difficult sana in case of written. So kwa hiyo inakuwaga hivyo difficult sana yani, but too because I'm living Tanzania sometime, yeah. So lakini always I'm not living Tanzania, I'm living out of Tanzania. So ndo maana like now is not to see me in Tanzania.
Ah, okay. Juzi kati Nandy ilikuwa ni kama mwezi wa pili hivi. By the way kwa Nandy, Haji Manara aliachia challenge ya Zailisa kwamba watu wapige challenge nini. Ukatoa challenge yako mzee wangu, nikaona comment nyingi pale mjini kati nini, mjini Instagram, YouTube huko kijijini ukachafua sana, unajua zile. Akaja Nandy akaachia naye mdude. Ukaja uka comment ukasema ah bana mimi mbona nilistahili kushinda ile pale. Mchongo umekaaje huo?
Yeah, for real, yani I'm deserve to win. So because the people unajua ndo waliongea, unajua kwamba Harmorapa here to be deserve, unajua kwamba ungebidi uwe winner, ila Nandy akawa kama mchawi tu ameingilia kati ile ule mchongo hata ulikuwa umuhusu, unajua.
Au musu.
Yaani unakuta sema Nyamwezi tushapasuka, tushaimba nile na vitu vimeondoka duniani ile.
Mmejimaliza. Milioni 50 ile.
Yeah, mwanangu 50 million, you know.
Mimi nikasema da mchizi wangu Harmorapa kapishana nayo hapa.
Wanangu tu ile milioni 50 kabisa na nikasema okay fine, don't worry basi because I'm doing hata 5 million tu bera tu tuishi nao.
Nandy akaingilia mchongo kati mwanangu, nikasema unajua watoto wa Kichaga.
Kakaza.
Ila ngaona mbona kama analeta mapicha picha au na wao ndo kama michongo tu, radio nikwepeshea hapa mnyama hapa. Wafanye hivyo ampe nini Nandy kinyamwezi fulani, lakini ndio hivyo ya.
Tena ilikukata.
Aliniuma mpaka sasa sinikate kwa nini bro?
Niliona mwanangu.
Kwa sababu comment zote mnyama.
Mnyama. Nandy huyo hapo.
Nandy akaingia kati, watu wanaanza kuponda, Nandy verse ya pili umeboronga ni, lakini mzee kuanzia verse 1 chorus nini, mnyama umeua umeua umeua.
Umemaliza.
Ngoma hii hapo trending imeingia na nini. Nandy tena siku moja baada ya kusema kesho namtangaza mshindi, Nandy akatokea akasema sasa huyu mbwa sana huyu aisee. Unarudia yani bado masaa, tunahesabu masaa afu na wina anaonekana.
Baada mazao akaunti isome wina upo. Aishaingilia mchongo.
Baba akaingilia mchongo kati. Nililia mwanangu, nikajifungia ghetto nikalia kwanza yani. Unaona, nikasema okay na noma, but sa God yupo. Because tunaendelea kufight.
Tutapiga tu.
Tapiga totea tu zingine yani, yuko day one yani, alafu kwa ile isema ikunuma sana kwa sababu nikajua Tanzania wanapendeleana.
Ipo siku tu.
Ndio maana sometimes hata siishigi tizira ina
Ah, upendi sana kukaa Bongo.
I am not yani siko sana comfortable napo na yani ile sana yani.
Au kuinterested napo sana.
Ila tu saizi ndio hivyo, nataka tu niachie ngoma zangu. Baadaye session inakuja session ambayo
Umepiga Kiingereza tu.
hiyo ni Kiingereza mwanzo mwisho kaka.
Sasa kwa nini hata hiyo collab lako ambalo unapiga na Jiga nini usimweke Nandy ukamwambia hawa sio kinyonge kwamba milioni 50 kwa naifukuzia hii hivyo. Ngoja nikuweke hapa afu na wewe usiki.
Ndio hiyo mwezi wa 6 ndio natoa. After hii hapa mbele itatoka session ya Kiingereza tupu after Ramadhani. Baada ya hapo mwezi wa 6 Juni hapo na Lil Wayne. Sasa hii ndo unajua ndo global hiyo, worldwide kabisa hiyo. Unishike hata nani wenyewe anakuambia kaa pembeni kwanza.
Kaa pembeni bado sana.
Unaona? Ila labda uombe tu remix na upate.
Au unataka challenge naye akoma zake huko.
Naambia brother, brother sasa brother si mnene. Naambia bro, hebu chukua kwanza, wewe kamisha kwa benki yako kwanza, ile benki moja, maana si unajua wale wana benki nyingi nyingi wanahifadhi nini.
Ah, okay.
Kwa hiyo naambia chukua zile za benki yani za miaka yote yani.
Inakimbiza. Au sio?
Yeah.
Nyani Mzee ni jina ambalo analitumiaga mtu mzima Mr Blue. Juzi kati naona umemposti nini ukampa heshima.
Unajua serious yani kwamba bro alikuwa anajitaga unajua Simba.
Simba
Ikaendaenda akapigwa teke akapokonywa Chibu unaona.
na Mudi.
Sasa mnyama imeibuka nyani zee. Na yeye oh mi amwe nyani zee. Ndio maana nikamwambia bro mi ndo mi nyani zee. Bora unagombania tena jina kaka niachie.
Niachie mzigo basi nitembee nao.
Yani mimi si japo mimi ni handsome wa dunia lakini pia ni nyani zee.
Nyani Zee. Bwana.
Kwa hiyo ila alinielewa.
Alikucheki?
Alinielewa tu ile okay, kwa sababu ni mtu ambaye yuko poa sana, ana noma unajua.
Ana noma.
Na hata mwenyewe pale katika ile kuongelea akasema okay, talking about kwamba yeyote atakayetaka nitampa. Ndio maana nikamwambia basi mimi kwa sababu hilo ni nipo hata kwenye ngoma zangu za miaka hata 5 nyuma ipo hiyo saini ya nyani zee. Kwa hiyo unakuta yeye hajaweka kwenye marudio yake sana yani. Kwa hiyo hata ukifuata kwenye historia yani ile kumbukumbu ukirudisha ile memory ile unaona kabisa yeye ameitaja tu karibuni, ila mimi ilikuwa ni first way back anaitumia yani.
Ilikuwepo yani way back huko unaitumia mzee wangu. Sasa kuna moja hiyo ya Vivan Boy naye tena ukamalizana naye ukamwambia wala Ivan mzee wa kupiga remix duniani tufanye kitu, afu ukammentionia na ngoma zako zote tatu pale ukamwambia kati ya hizi brother hebu piga hata remix twenzetu mzee wangu. Alikupa feedback yote mshikaji?
Unajua bwana poa Bongo.
Ushakataa kabisa eh.
Kweli yani serious hata si wasikilizaji unajua.
No, okay.
Hata kwenye simu yangu hapo ukipekua huwezi kukuta nyimbo yake.
Ah, nyimbo zako yani nyimbo zake yani so sana
Nasikiliza tu labda nikiwa na sehemu hivi za watu ambao wanamsikiliza, mimi namsikiliza.
labda maklabu nini.
Sasa mimi najua klabu ya not going club.
Aloko sana kibongo bongo.
Sasa ukienda pale na kwa so many disturbance, so nakuta hivyo, afu mimi I'm not use alcohol, so unajua you must, unajua rahisi people ukienda sana club yani inakuwa like inakulazimu ufanye unywe, unajua mimi siwezi kwenda club nikatalii kwa sababu mimi I'm not using any alcohol.
Ah, okay.
Unaona, kwa hiyo situmii pombe na nini, unajua hata other things ambazo Sasa God hazimpendezi unajua. Kwa hiyo unajua watu wengi wanaenda pale pombe labda kufollow mademu nini. Sasa mimi siwezi kuishi pia na watoto wa KTZ.
Unaga mambo mzee wangu.
Watoto wa KTZ hata siishi nao na sinaga muda nao yani. Yeah.
Kabisa yani wewe watoto wa KTZ hamna hizo story yani no more tu. Wewe kwako ni mbele mzee wangu.
Mimi naishi tu na mademu wa mbele na japo watu wa KTZ yani mara nyingi wanaombaga mbegu kwa sababu unajua mimi na watoto 9, afu kila mtoto na mama yake. Kwa hiyo unakuta utasikia Harmorapa raia handsome boy I need to nikuzalie. Me because of what?
What?
You is handsome. Oh wow. Ambia okay, welcome. Kwa hiyo wanakujaga tu kwa ajili ya kuwapigisha pregnancy zeni. Afu naambia mimi nipe tu katoto nitalea hata mwenyewe na nini hadi tu nizae na wewe handsome. Kwa hiyo mimi naambia haina noma.
Ila wanakulipa. Wanakulipa labda ukiachia hizo mbegu sasa ndo bwana wanataka sasa kuzana mtu mzima Harmorapa. Kuna mpunga wote ambao unawachaji.
Mpunga.
Au huruma tu.
Iti unajua hata ukiwachaja hawana kitu.
Bei yako ndefu mzee.
Yani unaambia ni gea ba dola 5,000. Sasa nakwambia. Kwanza ajua hata dola 5,000 shilingi ngapi.
Akikalkulate elewi.
Lakini haelewi yani. Unaona, naambia 500, 500 yani 500 sela pipi.
Pesa ndogo.
Ambia okay fine. Basi nakuangalia na mimi kidogo nikiona una be attracted na mimi, okay I'm do. Welcome inside. Yes, I'm fresh na kweli wiki haiishi.
Fresh tu. Kitu kinajipa.
Ambia gela ndimu sijui nini. Ndimu tena.
Si ulikuwa leo nataka mbegu tu, ndimu za nini?
Sasa tena basi nitumie hela ndimu ndimu nini matunda matunda. Ule.
Unaona hapa mbona bongo yani mieyusho yani.
Bongo wewe kwa hiyo wanatosha hao 9 ambaye imezaa Watanzania. Wengine wote watakuwa na mzungu yuko mmoja kama sijawahi kumweka tu public.
Na labda una plan labda watoto siku moja wachukue sasa ni saa ulitoa kama mbegu. Na wenyewe lazima watakuwa wanaulizia, hey baba yetu handsome boy, sio mama sisi umetuzama handsome. Mshua yuko wapi labda nini? Uje wachukue sasa ukae nao kama gang yani la Harmorapa.
Yani hiyo ndo ipo hiyo kwenye akili yangu, yani ikishafika timu ya mpira.
Ako 11 mzee.
Yani ikishafika pale tu waga nitaweka public kabisa. Kwanza nitakaa nao wote yani. Wastaki yani wastaki au mama zao lazima niwachukue.
Watoto wako upoe nao.
Nikaa naye pale okay, hoodie hapa hiyo. Kaeni kwenye mall hapa nini ile fresh yani.
Mia Harmorapa unajua movement zako zote nazifuatilia mwanangu. Yaani wewe ni mtu mmoja ambaye kwenye pesa upo, kwenye harakati kama hivyo za babies upo. Vidole viliota ulivyokatwa Zimbabwe.
Vinaotaje sasa? Au nikupe connection uende?
Havijaota bado.
Uone hapa mkuja anachechemea au hujaangalia vizuri?
Sasa umeshuka kwenye gari yako range hapo, kwa hiyo sikuzingatia sana miguu imekaaje man.
Nasema nikuta uko busy.
Okay.
Yeah. Wewe kama ukitaka nakupa connection unaondoka na wewe.
Nenda kuchanjwa kidogo.
Kidogo tu wewe. Ukiamua unapiga tindikali unaenda huko India nini fresh unaweza kukaa poa yani.
Life inakimbia.
Life is go on.
Yeah, sure. Kwenye project zako ambazo zinakuja hapa mbeleni, unajua washikaji wengi walikuwa wana ushapakataa Mtwara. Watu wengi walikuwa wanakuja, blaza wa Mtwara Makonde nini. Kwenye project ambazo unakuja, juzi kati ilikuwa ni birthday ya Harmonize, akaandika kwamba yo bwana mimi sitaki bifu na mtu yoyote yani, nataka tuishi peace. Na inakumbuka kwamba kuna kipindi watu walikuwa wanasema yo bwana design kama Harmonize anamkataa Harmorapa, yani hawakutani, harakati zimekaaje. Kuna project zote ambazo zinakuja na washikaji ambao labda kuna uvumi huko nyuma ulikuwa gaepo kwamba mna beef nao.
What about you talking with Harmonize? No, it's not compare me with Harmonize. You know, me I'm handsome boy more than Harmonize, so it's not. I'm not talking about his nigga. Talk, ask me is not talk about Harmonize. Don't talk anything.
Kwa nini sasa?
No.
Tunampa shavu au mablandi anakuwa mengi sana, tunampa airtime.
Ngoma yangu mpya kesho natoa.
Ah, okay.
Inaitwa Vita Mbugani, ni freestyle session. After hiyo session ya Kiingereza, baada ya session ya Kiingereza collab na kakaangu Lil Wayne. Kwa hiyo people be ready, handsome boy in this world.
Unakuja mzee na madude ya kutosha.
Yo, so many, yani so many, so many, kwa sababu I think ma fans wamemisi sana. Lakini wabongo ndio hivyo, wachawi wachawi, ndio maana muda mwingine nawakimbia yani. Yes, that it.
Umeshawahi kubaniwaga kwenye maisha yako labda hapa Bongo, kama ndivyo unasema Bongo wachawi wachawi, yani kuna washikaji labda ushawaambiaga issue fulani ukaona kabisa washikaji design kama wanakufungia viao wanakupa mkono wa kushoto?
I'm not to talk about anyone, so lakini available these things.
Okay.
Yes.
Plani zozote labda za kuwa kwenye record label au sasa hivi uko kwenye record label una mpango wa kuzindua record label yako mwenyewe?
Hiyo ndo nachokifikiria. Yani saizi mwanangu, yani mimi niwaze kwa kuwepo chini ya record label, yani iko kitu hakipo. Mimi mwenyewe nawaza nifungue record label, nisaini msanii, nisaini watu hivyo, niwasaidie watu. Yani wapo wengi madogo ancheki, unajua anasumbua kila kukicha, yani siwezi yani masaa 24 yakaisha hivi bila kupata watatu wanne ambao wananicheki, watusaidie na nini, lakini kwamba kuna wakati unakuwa kama binadamu na moyo huruma, kwa sababu hata sisi wenyewe tumeshikwa mikono na imani, si unajua zile, yani kwamba ile hujatoka from nowhere tu ukaa hivi HARMORAPA right here and some boy, kuna watu walitufanyia invest nini wakatupushi tukaonekana na nini, so kwamba tunahitaji turudishe fadhila kwa hao wengine ambao wana ambaye atabahatika muda wote saa yote Mungu atapoleta nani baraka yake na wakati, so I need to kuwashika watu wengine kwa ajili ya kuendeleza pia game, na kwa sababu unajua mziki ni biashara.
Yeah, sure. Okay. Machao nakukataga hapa kibongobongo, washikaji ambao tunaona wana promote muziki ya watu na imekuwa mbele sana. Tunaona day to day kuna washikaji wanaachia ngoma, sometime waziendi kutokana na macha wanaamka labda wanaanza ku oa. Yaani mtu hakuna track imeachiwa, lakini kuna kusifika sana kwa vitu vingi. Kuna airtime ya vitu ambavyo inabidi vipewe kama ngoma hivi, unashangaa kesho watu wanakuja na kiki nyingine, inakukata kwa namna moja ama nyingine.
Hiyo ndo Tanzania.
Okay.
Ya, kwa hiyo wajua huwezi kumzuia mtu kufanya kitu ambacho anataka kufanya kwa wakati huo. Sababu ndo hivyo vitu ambavyo vipo za kusema okay, wewe unafanya hiki, mimi nafanya hivi, labda kwa lengo la kukuharibia wewe, unajua ile. Kwa sababu kila mtu anapambania ugali wake.
Ugali wake.
Ya, kwa hiyo yeye anafanya vile kwa target zake, labda akuharibie wewe ufe njaa, yeye aondoke hivyo, unajua ile.
Lakini haishushi mziki chini ama inakuza? Wewe unavyoona kwa upande wako. Na kwa nini labda wewe huna cha?
Hiyo. Achawa waga wewe chawa kama kunguni tu anang'ataga yani. Mwisho wa siku unaweza unaona yani ukakunyonya mpaka damu, unajua zile.
Okay. Unajikuta damu hamna.
Unajikuta damu hamna, unaganda, unapimwa hospitali, mara malaria, sijui kipindupindu, mara mpaka unajiona yani mpaka uelewe ma UTI, sema UTI, mpaka
Kichai kwa chawa. Oh, sopo.
Sasa anaibeba huko anakuletea tu.
Anakuletea tu ni
Chawa anakuletea pisi, pisi imeoza.
Unaishi nayo.
Unaishi nao unaona bonge la pisi, kumbe unaenda kujiongeza matatizo, alafu chawa anakujaza tu maneno yani.
Kumbe matatizo mzee wangu. Bosi wewe ishi tu hapo.
Bosi hawa mtoto, unajua zile. Kwa hiyo chawa, yani chawa sio tu, yani ndio maana hata wengi saizi waga wanakataa machawa, lakini pia wana force na pia ndio hivyo sometimes unajua kwa ni fulani unajua lazima unahitaji watu fulani kama hao yani.
Wana force. Tumezungumzia hapo mambo ya mapisi. Hebu tukae kwanza hapo kidogo. Kuna watu ambao wanatamani sana kudate na HARMORAPA, labda watoto wazuri wanakuangaliaga yo. Bana HARMORAPA mnyama sana bana. Ni sifa zipi tatu ambazo mwanamke inabidi awe nazo ili adate na mtu mzima HARMORAPA? Ni sifa tatu tu.
Sasa kwa Tanzania inakuwa ni ngumu.
Wapi hata wabongo ambao wanataka hata mbegu, yani sifa tatu tu za kumpata HARMORAPA.
Kwa Tanzania, yani hapa Tanzania inakuwaga ngumu kwa sababu gani? Kwanza ni nakuwa msumbufu yani, kwa hiyo alafu nakuwa nitamtesa, unajua yani nakuwa yani nitamtesa kwa sababu unakuta yani mimi ni mtu wa kwa yani wote hata unaweza ukataka unipende sasa serious ile alafu mimi sipo huko. Kwa hiyo nakuwa sihitaji yani mimi tuwe hivyo yani.
Iwe sana sana.
Hiyo sana yani like you take away fresh kinyamwezi hivyo, afu endelea maisha, lakini kwamba lazima tu univutie yani Ulu unabidi univutie, ila siwe ile tipwa tipwa sana.
Ama nyashi wewe upendi, yani mabig nyashi nini?
Yani mi big nyai don't like, yani, don't like yani. Afu kuna wale unakuta wana rangi mbili nini wale.
Baba ndizi hiyo. Ndizi hutaki.
Unajua force yani wao ni wa Afrika afu wataka waende uzunguni. Yaani tu wavutie watu fulani hivi unajua. Kwa hiyo ingeona tu na rangi mbili, du unanikata ile 100% yani.
Unaona uongo.
Ah ah, ni Africast.
Afu uje mtu na rangi mbili.
Una rangi mbili. Mtoto hata akitokea sasa sisi ndo kama unajua sisi ndo wagawa mbegu. Ikishatokea
Hata mtoto rangi tatu Mbagala.
mtoto ataanza rangi tatu Mbagala hiyo.
Inakuwa poa mzee.
Inakuwa sio poa yani, inakuwa ni is not fair yani.
Yeah, sure.
Yeah.
Mpaka sasa kwenye yadi yako una mandinga mangapi mzee ambao umeyapaki hapo?
Okay, what about talking for yard? Yani unajua I know what you're talking, bro, because so me, sometimes Swahili, I know but some words, so but I think I'm not talking about anything, so because my dream needed to, yani like so many, yeah, in case of buying of cars, yeah, as soon as possible, so many some things have to be open for people like, oh, Harmorapa raia, this is my yard, this is my shop, ho ho, this is my, unajua ile, this is oh, because I'm doing so many things like kama hujaniona for a long time, yeah, kwamba I needed to do vitu vingi ambavyo vipo, so I need time kwa ajili ya kuintroduce kwamba okay, Harmorapa na miliki yadi ya kuuza magari, unajua this is my dream.
Mambo ya magari yani parking yard nini? Okay. Yeah, sure. Okay. Unakuja na hizo project.
Yeah, hizo ninazo japo karibu tuishie hapo kwa sababu sikuhitaji kuviongea sana, ni privacy, lakini kwa sababu vitakuja kuwa open.
Vitu fulani hivi private. Ah, okay.
Yeah.
Okay, na kwa kumalizia tu mzee wangu, mwaka ndo kwanza uko kwenye makaratasi, ushatuambia kuna collaboration hizo hapo ambazo zinakuja. Za nje ndo umezizungumzia sana, kibongo bongo umewatoa. Kuna washikaji wengi sana wanafanya hip hop hapa Bongo. Japokuwa huwasikilizi, umeniambia wewe mimi ngoma za kibongo bwana sio sana. Ni washikaji gani basi at least uwaga ukipita hata Instagram unaona huyu anajitahidi tahidi labda kuchana, huyu anakuja, huyu anazingua, huyu anafanya hivi. Washikaji gani unawakubali hata watano?
Ah, okay. Right now. Lakini mimi nitakubali tu wale malijendo wale wale tu yani.
Mablaza wa zamani. Ndio umemposti by the way Professor J.
Wale ndo. Unahisi kila mtu anamuelewa. Ukisema Professor J unajua uwezo wake na heshima yake na yani hata mpangilio wa maneno yani hata ngoma unajua sababu hii ukisikiza Professor J unajifunza kitu yani.
Yeah, sure. Oh.
Lakini hizi new generation unakuwa hamna unachojifunza, unajua ile.
Hamna kitu chochote ambacho unakipata kwa washikaji sasa hivi.
Unakuwa hamna, utaona tu this is like mtu kuji proud so nini, unajua like hivyo yani.
Ah, okay. Basi kwa kumalizia, mshikaji wetu Harmorapa, bonga na wanao, waambie kwamba yo bana, kuna track inakuja hapa, waambie project zako zimekaaje mzee wangu, na vitu gani ambavyo vinakuja, yani vyote viconclude pamoja, luka nao wanakusikiliza.
Okay, so me napenda sana all guys, the fans, so everybody like you support me because they wanted to support me because they know me as me is not nothing anyone. So I wanted to move forward. So in order to move forward, you must be supported from there Tanzania and as a country near country like Nairobi, Kenya. So what is so kwa hiyo in order to move forward, eh?
Nairobi, Kenya. Hapo kuna utofauti.
Why?
Umesema okay, twenzetu.
About me? Okay.
Aha.
Is it why different between is Nairobi, Kenya?
Nairobi, Kenya. For myself mzee wangu, ambavyo najua kwamba Nairobi ni mji ambao ni mji mkuu wa Kenya, yani kama ilivyo Kampala mji mkuu wa Uganda, lakini pia Dodoma ilivyo mji mkuu wa Tanzania. Au mimi ndo niko vibaya mzee? Maana mimi nimesomaga vitu vingine kabisa huko kwenye PCB sipo.
Sasa sisi unajua PCB tunajuaga vitu vya sayansi kwamba ile binadamu ana utumbo umekaa wapi, umejikunja, unaona, yani sometimes hizi vitu kama vya kijiografia au vya history, kwa hiyo sikokea nazo sana.
Umejikunja.
Kwa hiyo nilikuwa najua Nairobi na Kenya ni nchi tu tofauti, unajua ile, lakini na pia Najua iko Africa, eh?
Na Kenya ni nchi mbili tofauti. Yuko Africa, East Africa.
Yeah, East Africa na Africa si ndo iko inside yani.
Okay.
Okay, kwa hiyo okay, I'm talking about East Africa like as the near country of Nairobi, labda Uganda, wapi Mozambique, Congo, so kwamba you must support me in order to move forward because I'm so many legal, you know.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kazi zangu zinakuja hiyo hapo, ila mi cha kuambia kuna freestyle session 9 uendelee kuiangalia kwa sababu nimeimba Kiswahili. Kesho Sunday kuna session nyingine inaachia after hiyo, baada ya hiyo hiyo, kwa sababu kuna vitu naona vijakaa sawa kwenye hii this week, kwa hiyo na taarifa nao.
Inaachiwa.
Kwa hiyo kesho wakae tayari, ilibidi leo hii sema because of time afu nimeambia around, so kwa hiyo kesho mapema tu Jumapili ile watu wanaipata mapema kwa this is a condition to be continued right now.
Kwa nyingi. Okay.
So
After.
after in English. Sasa najua Tanzania English ngumu, ila itabidi tu niishi nao hivyo, na baada ya hapo nakuja sasa Kiingereza kingine na bro, hiyo mwezi wa 6 Liwani, kwa hiyo inakuja, kwa hiyo akae tayari tu, japo itakuwa lugha ni ngumu kuelewa nachokiimba, lakini kuna watu baadhi wataelewa tu, umo umo.
Uishi nao. Lil Wayne. Dude linakuja. Okay. Wataelewa watu. Umo umo mzee. Grammy mwaka huu hakika.
Alafu si ndo nataka hiyo.
Hatujazungumzia mchongo ujue.
Yani hiyo ndo naiwania, ndo maana language yani imejaa hizo kwenye session zinazokuja yani.
Kwa plani zako nini mzee wangu? Mablaza wameshindwa kuwakilisha. HARMORAPA huyu hapa anatuinua taifa. Mtoto wa mama Kizimkazi.
Yani sura ya mama.
Nakubali.
Unaona, kwa hiyo yani mimi ndo lengo langu ni hilo kwa mwaka huu, yani Grammy lazima niiwanie yani, kwa sababu baba wewe collab na Lil Wayne kaka yangu kumama.
Lazima iende, lazima iende HARMORAPA.
Hiyo nyingine hiyo Grammy.
Au sio?
Yani nikija sijui itakuwaje nikija nao Tanzania hii.
Mchongo lazima uondoke. Sasa kwa kumalizia tu mzee wangu, ni kitu gani ambacho ulihisi ningekuuliza sijakuuliza? Jiulize alafu ujijibu.
Umeniuliza vitu vingi because unanijua, ni nyewe mmefurahi hiyo, unaona.
Okay.
Yaani usingeniuliza hivyo vitu vingine ningetaka nikuchenjia afu nizime mic ni.
Wewe mic ikae pembeni mzee wangu, au sio?
Kwa hiyo good sana everything. So hii hapa Taarifa Africa.
Yes sir bro, yes sir.
Yeah.
Bana, tulikuwa na mtu mzima HARMORAPA, mimi nime appreciate sana time yako bro. God bless you. Umetumwagia madini ambayo watu inabidi wajifunze kupitia wewe, unajua.
Ujue mimi ni kama kioo chao, ujue. Yani watoto wengi yani ambao wapo wanaangalia, yani wapo kwenye mitandao, yani mimi kama like yani kwamba yani inspiration yao, yani kwamba okay this nigga, yani so you to be some way in order to penetrate in this industry, like so like to follow this nigga I'm needed to score go forward everyone you know, unajua ile niko mimi tu, hamna mwingine yani.
Okay.
Yeah.
Nakubali mzee Husna, lakini uko fresh mtoto wetu.
Unamjua Husna tu, nishakwambia na watoto ngapi?
Tisa. Mi Husna nimemkalili kwa sababu uliwahi kumpost afu nimemwona.
Je, kumposti mimi, yani mimi sija kuposti wanangu. Sema yule part walimposti walivujisha, lakini okay Makidi, I love Makidi.
Oh.
Yes, kwa hiyo yupo anaendelea poa saizi, anaanza kuota meno fresh.
Ada zinalipwa. Ada bado hazijaanza kulipwa.
Bado anakula mauji yani bado. Ada bado. Ada wapo ada kwa sababu ma first born ana miaka kama ngapi? Ila surprise watakuja muone.
Watakuja kumuona au sio? Na unatamani wewe mwanamuziki kama wewe.
Naona kabisa ana element yani za kuimba, za kuigiza.
Mnyama mwingi.
Mwingine namuona kabisa anafuata njia za babake kwa ile yani kama ambaye mtu ambaye kwanza ana score skuli sana hii PCM. Naiona ana score japo kule najua physics bado kwa level zake. Ila naona mtaalamu sana maths nini. Kwa hiyo naona kabisa huyu anataka kuwa ni katika engineer fulani hapo. Hata engineer yani au doctor fulani hivi namuona hivi kwamba mabiology anapanda yale.
Dokta fulani au sio? Nakubali mwanetu.
Sasa.
Oh, blessing sana au sio bwana? Tulikuwa na mtu mzima HARMORAPA, engineer kiboko ya mabisho. Umesahau jina lake la zamani, lakini sasa hivi ukimuita nyani mzee unakuwa uko safe bana. Tuko tunapiga naye exclusive interview, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, alafu kaa hapo hapo kwa sababu michongo ni mingi sana. Nyuma ya kamera yuko my brother from another mother Jaden Shan, lakini mimi naitwa ROBBY the PV Public Voice.
The best presenter in this generation. If you don't know now you know, man. I'm out.